Hamkatai mtu huyo shekhe isipokuwa yuko na husda na chuki. Sisi yote tunamwamini, sisi yote tunamkubali, bali tunasema huwa muhadithu zamanina, muhadithu wa zama zetu, rahmatullahi alayhi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Nisiwi Mungu turu ya kwanza mimi kusikia jina la Sheikh Al-Albani ni kwa Sheikh Yusuf alipozungumzia la tasumu yauma sabti, ndio namjua kwamba pana mwanachuoni anaitwa Al-Albani. Allah mrehemu na amrehemu Sheikh Yusuf. Kwenye kitabu kinaitwa Majallatul Asala, Majallatul Asala, kitabu cha 9 ukurasa wa 87, Sheikh Al-Albani anaulizwa limadha at-tasammi bisalafia, kwa nini watu wanajiita salafia? Salafia imeanzia Burundi, eh? Sheikh Al-Albani amekufa huko zamani mwaka wa 1900 kama ni 990 ndio amefariki. Hata wengine walikuwa hata hawajazaliwa baadhi. Sawa. Limadha tasami bisalafia? Wanamuuliza Sheikh Al-Albani, kwa nini watu wajiite salafia? Tusikie majibu. Sheikh Al-Albani amepinga au amesapoti hichi kitu? Suala likaendelea kuulizwa, ahiya da'watun hizbiyatun am taifiyatun au madhhabiyya? Hii salafia, je, ni wito wa kundi fulani au ni madhehebu fulani? Kama kisi wanatuambia ni chama fulani ambacho kimekuja, ni kakundi akagwi, tutapigana nako vita, hawatofaulu. Nasi tunasema hamtofaulu. La tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaqi la yakhdhuluhum man khadhalahum hatta yati amrullah. Kuna watu katika umma wangu hawatoacha kuitetea haki na kuwa kwenye haki, waache kuwanusuru wale wenye kukataa kuwanusuru, ila hakuna chenye watawasaidia. Nusra ya Allah watakuwa nayo tu. Wakaendelea kumuuliza Sheikh Al-Albani, am hiya firqatun jadida, au hii salafia ni kundi lipya? Salafia jadida, eh? Fil Islam, ni kundi lipya katika Uislamu. Kuna watu wanasema hivyo. Aljawab, Sheikh amejibu majibu mengi, muda wetu hautoturuhusu kuyasema yote, lakini akasema aljawab, inna kalimata salafi ma'rufatun fi lughati al-arabi wa fi lughati ash-shar'i. Sheikh Al-Albani anasema neno salaf linajulikana kwenye lugha ya Kiarabu na linajulikana kwenye lugha ya sheria hii ya Uislamu. Kwa hiyo wewe kama hauijui salafi, basi tunakwambia rejelea ukaisome sheria. Akaendelea kusema wama yuhimmuna huna huwa bahthuha min nahiyati shar'iyya, sheria inasema aje kuhusikana na neno salafi? Akasema faqad sahha an nabiy sallallahu alayhi wasallama annahu qala fi maradi mautihi lisayyidati Fatimata radhiyallahu anha fattaqillaha wasbiri wa ni'ma salaf ana laki, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amemwambia binti yake Fatima wakati Mtume alipokuwa anaumwa, fattaqillaha wasbiri, mche Allah na uwe mwenye subra, wa ni'ma salaf ana laki, na mbora aliyekutangulia wewe au kwako wewe ni mimi. Bimaana Mtume ni salafu wa nani? Wa Fatima. Sawa Waislamu. Kwanza kalimatu salafu, Sheikh Al-Albani anakuonyesha kwamba limetumika pia hata kwenye hadithi. Wayakthuru isti'malu ulamai likalimati salaf, wanazuoni wamekithirisha kutumia neno salaf. Kisha anakuja mtu anakuambia salaf ni neno, ni kitu kipya kimezuka. Wa hadha aktharu min an yu'adda wa yuhsa, na hili neno la kutumiwa salafi katika akwali za maulama halina idadi, haliwezi likahesabilika. Wa hasbuna mithalan wahidan wa huwa ma yahtajuna bihi fi muharabati albid'a. Acha tutosheke na mfano mmoja ambao wanautolea kuhuja kwa kuwapiga vita watu wa bid'a. Sheikh Al-Albani akasema hivi katika mashairi ya waliotangulia, wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf, kila khairi inapatikana kwa wale waliokutangulia.
Na tumezungumza maana ya salaf salih, maana yake nini? Ni wale waliotutangulia mtume na masahaba na matabiina. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, na kila shari inapatikana katika uzushi waliokuja baadaye. Kama zama zetu hizi za leo, bid'a ni nyingi sana, mpaka watu tunakuwa tunazitetea bid'a. Na hii wa hadhihi tamatun kubra, hiki ni kiama kikubwa ambacho tunaishi ndani. Akaendelea kusema Sheikh Al-Albani, walakin, hapa ndo mnifate vizuri sasa, sio mimi niko na jipia, niko na nukuu maneno ya Sheikh Al-Albani na nimewatajia jina la kitabu. Asiji mtu akasema eti Abu Aziz amesema kadha wa kadha. La, nenda ukasema Sheikh Al-Albani katika kitabu Majallatul Asala, kitabu cha 9 hivi tunafika kwenye ukurasa wa 87, anasema Sheikh Al-Albani, walakin hunaka, ama neno ningeyatumia mimi nitaambiwa niko mkosefu wa adabu, lakini niko na nukuu. Walakin hunaka min mudda'i al-ilmi man yunkiru hadhihi an-nisba zaiman anna la asla laha, lakini kuna watu wanajidai kwamba wana elimu. Mimi ningesema ili neno ningeambiwa sina adabu, si ndio hivyo? Au sio Waislamu? Man yunkiru hadhihi nisba, ambao wanapinga mtu kujiita salafia, sio mimi niko na nukuu. Wanasema zaiman, wakidai anna la asla laha, kwamba hili neno halina asili. Kuna watu wanajidai kwamba ni wasomi, wanapinga kujinasibisha kwenye salafi, wakisema kwamba halina asili. Maneno ya Sheikh Albani, sio maneno yangu mimi. Mimi ningeasema ningeambiwa niko mkosefu wa adabu, niko na nukuu. Kama kweli wanajiamini waseme Sheikh Albani mkosefu wa adabu. Fayaqul, anasema, sikiliza Sheikh Albani, la yajuzu lilmuslimi an yaqula ana salafiyun, haijuzu muislam kusema mimi ni salafi. Wa kaannahu yaqul, kana kwamba huyu mwenye kudai elimu, huyu mwenye kudai ushehe, huyu mwenye kudai kwamba yeye katika kibarul ulama, kana kwamba anasema la yajuzu an yaqula muslimun, haijuzu muislamu kusema ana muttabi'un lisalafi as-salihi fima kanu alayhi min aqidatin wa ibadatin wa sulukin. Kana kwamba huyu mtu anasema hivi, haijuzu muislamu kusema mimi nafuata wema waliotutangulia kwa yale waliokuwa ndanimo kwenye akida na ibada na mwenendo wa mambo mengine. Tumesema masalafu ni waliotutangulia. Hauwezi ukakaa mbele za watu ukawaambia mimi namfuata mtume na masahaba na waliowafuata wote kwa wema. Hili neno ni refu. Kwa ufupi unasema tu ana salafi. Ana salafi. Shekhe mmoja katika mashekhe wa Saudia, tena huyo shekhe yuko katika Hayatul Kibar, yuko katika baraza kuu la mashekhe wa Saudia. Ali Sheikh aliuliza suala kwamba kuna watu wanatupiga vita ninaposema kwamba mimi ni salafi. Watu wanatupiga vita kwa kujinasibisha kwa kuifuata manhaji salafi. Sheikh amejibia maneno, ima waje watuambie kwamba huyu shekhe ni mkaziaji, ni kijana mwenye joto, ni katika tulabu ilmu wadogo wadogo, waje watuambie hivyo. Shekhe akasema hivi, qul ana salaf waftakhir. Akamaliza, ndio jibu tu ametoa. Sema mimi ni salafi na ujifakharishe kwa kujiita salafi. Sema mimi ni salafi na ujifakharishe kwa kujiita salafi. Ila mimi nikisema hivyo nitapigwa vita. Nitapigwa vita. Yaani watu wanapiga vita ili neno kana kwamba vile ni kitu ambacho hakimo ndani ya vitabu. Waislam, tumesema maneno ya Sheikh Muhammad bin Nasiruddin Albani ni mengi sana. Lakini anasema hivi, fala yajuzu limuslimin an yatabarra'a min al-intisabi ila salafi salih. Haijuzu kwa Muislamu kujiweka mbali na kujinasibisha na madhhabu ya salafi salih. Mimi najinasibisha kwa wema waliotangulia mtume na masahaba zake na matabiina. Si maneno marefu. Kwa ufupi, ana salafiyun, mimi ni salafi. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mwenye atakwambia kwamba salafi ni dini, hili ni tatizo lingine. Maneno ya Sheikh Al-Albani ni mengi sana.
Sikumaliza, ningaliki kwenye peji ya pili na ziko peji karibia 10. Yuko tu anawapiga radi wenye kuipinga salafia na wenye kupinga kujiita salafia. Nimetaja jina la kitabu Majallatul Asala, kitabu cha 9 kuanzia kwenye ukurasa wa 7. Sio maneno yangu, ni maneno ya Sheikh Al-Albani.